Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yetu ya rufaa ya mkoa Amana ambapo ipo wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nafurahi kuwatangazia rasmi wakazi wa Dar es Salaam, hususan wakazi wa wilaya ya Ilala, kwamba leo tunarudisha rasmi huduma za matibabu zote ambazo zilikuwa zinatolewa na hospitali ya rufaa ya Amana. Kama mnavyofahamu, tulifanya maamuzi huko nyuma baada ya kupata ongezeko la wagonjwa wa Coron'a, tuliamua kuifunga hospitali hii na kuigeuza kuwa ni kituo cha matibabu ya wagonjwa wa Coron'a. Kwa hiyo nafurahi kuwatangazia rasmi kwamba ugonjwa wa Coron'a unaelekea mwishoni mwishoni au kutoweka nchini Tanzania, na katika hospitali yetu ya rufaa ya Amana hatuna mgonjwa wa Coron'a, na ndiyo maana kuanzia ndani hizi ya siku mbili tatu tumefanya kazi yote ya kufanya decontamination, kusafisha au kuitakasa hospitali. Kwa hiyo hospitali hii sasa ni salama kwa ajili ya utoaji wa huduma. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kutoogopa wala hawana haja ya kutokuwa na wasiwasi, ni kwamba huduma zinarejea rasmi leo katika hospitali ya Amana, na ninawaomba kwamba wajitokeze. Lakini kubwa ambalo nataka kulitolea maelekezo, kama nilivyosema awali, kuibuka kwa ugonjwa wa Coron'a kwetu sisi sekta ya afya ni fursa pia ya kuimarisha kanuni za udhibiti wa maambukizi katika vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo naendelea kuwataka wagonjwa wote au mtu yoyote ambaye ataingia katika vituo vya kutoa huduma za afya kuvaa barakoa za vitambaa. Kwenye hili sisi kama sekta ya afya tutaendelea kulisisitiza kwa sababu bado magonjwa ya kuambukiza yataendelea kuwepo. Lakini jambo la pili ambalo nataka kulitolea maelekezo, mnaweza mkaniuliza sasa, waziri, endapo atatokea mgonjwa wa Coron'a mtampeleka wapi? Kwa hiyo tayari hospitali imetenga eneo maalumu, isolation unit, kwa ajili sio tu wagonjwa wa Coron'a endapo atatokea, lakini mgonjwa yoyote ambaye anahitaji huduma za kutengwa. Kwa hiyo natoa pia maelekezo kwa hospitali na vituo vya afya vyote vya serikali na binafsi kutenga maeneo maalum, isolation wards au unit, kwa ajili ya magonjwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.